Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Mpaka sasa hivi ukiangalia mashabiki wa Yanga, sawa, mashabiki acha wanachama, mashabiki tu wa Yanga, sawa, yani tuseme mikoa yote ya Tanzania, hii mikoa ya nje hii, acha huu mkoa mkubwa wa Dar es Salaam, hii mikoa ya nje yote hii, wewe weka mashabiki milioni mbili mbili, milioni mbili mbili, milioni mbili mbili kila mkoa.
Kila mkoa. Alafu Simba wao
Hata 700 hamna.
Eh bwana, umemsikia maneno yake. Kila mkoa wao na watu eti milioni 2, alafu nyinyi hata 700 hamna.
Yaani swali likoje? Unaweza ukawa mkubwa usiwe na akili. Umeelewa? Wao wanajisifu wana mashabiki lakini maendeleo hawana. Unajisifu una kitu afu huna muonekano.
We maendeleo wao ni kama zia.
Maendeleo wao hakuna kwa sababu kwanza siri yao ikoje?
Wewe ni kama vile
Pindi wanapokuwa na shida wanajiita wananchi. Wakiwa na hela da Yanga Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo ukija kuwauliza kwa tathmini bado kuanzia viongozi mpaka wao hawana ule uelewa. Ukisema da Yanga Afrika ina maana Dar es Salaam Afrika. Wakati wewe unatangaza una mikoa mingi ya nchi. Hivi unauelewa?
Wewe umewabagua wengine.
Unawabagua wengine, wanauelewa. Ina maana kuna watu ambao wanawatengenezea kwamba hii Yanga ya kwao. Sasa wakija wakikosa, sio hela hatuna sisi wenye Yanga yetu, tunaipeleka kwa wananchi, Yanga ya wananchi ili wapate ule mchango. Lakini bila mikakati, mpira una mikakati, mpira uwekezaji.
Kwa hiyo Yanga hawana mikakati yoyote.
Wazo hilo si wao mashabiki mpaka viongozi wao, wazo hilo halipo. Kwa sababu si ya wananchi
Kwa hiyo kuanzia chini, kuanzia juu mpaka chini wako akili zao vile vile.
mpaka chini. Yaani wanafanana mawazo yao, si ya kuwekeza mpira.
Lakini Simba nyewe mko tofauti.
Simba sisi tuko professional pale, wote professional.